Leo nataka tuangalie neno la Mungu kutoka kitabu cha Genesis 37:18 na karibuni katika nyumba ya Bwana. Amen. I say again, welcome to the house of God. And it is not just the house of God, it is your father's house. Genesis 37:18. Now Joseph's brother saw him in a distance, and before he arrived, they plotted to kill him. And they said, next verse, and they said to another, behold, here comes the dreamer. Can I have the New King James Version? The New King James Version. Rudi nyuma kidogo. For the Bible says, and they say to one another, look, this dreamer is coming. One neema tunaona iko na Joseph. Niliwaambia you can own a character in the Bible and you live like those people, their good side. Okay? So Joseph kuna grace akonayo. There is an anointing that Joseph had, ambao ni grace ya whatever he did, he prospered. Wherever he went, he prospered. Unajua tunaona graph ya Joseph inaenda hivi. Hata kama kuna a little bit of sufferings and challenges he goes through, but by the age of 30 he's picking up. And from age 30 until he was an old man, he was a very successful man. The Bible says, and God was with Joseph. Na kwa hivyo he became a successful man. The Bible says alipoenda kwa nyumba ya Potiphar, he became a success. Akaekelewa kwamba na yule mama, si unakumbuka mama alimwekelea anataka kumrape. Joseph akawekwa jela, akiwa jela he became successful. Wakamfanya the leader of prisoners. But ninaangalia secret za Joseph zilikuwa gani? Number one, he was a dreamer. And he took dreaming seriously. It is a world you cannot ignore. Whether you like it or not, you dream, right? Nilisikia mtu akisema, New Testament hamfai kuongea mambo ya ndoto, hizo ndoto zilikuwa za zamani, lakini bado tunaota. Tuongee ukweli, nani hapa huoti? Should we ignore those dreams? Now, did people dream in the New Testament? Yes. There were so many people who had a dream in the New Testament. So dream world cannot be ignored. Na ndoto huonyesha maisha ya mtu vile inaenda. Kuna mama nilipata hapa nikiwa mgeni Nakuru, na sikuwa nimewekelea uzito sana mambo ya ndoto. Huyo mama alikuwa anakuja lunch hour hapa, alafu akaniona kwa ofisi akaniambia, nimeota ndoto zimefuatana, na hizo ndoto ninaota kwamba niko kwa kisima lakini hakina maji, niko na kiu, natafuta maji, na finally kwa hizo ndoto sikupata maji, but I was very thirsty. But kisima kile nilikuwa naona ni changu kilikuwa dry. I did not know what she meant. And within 3 months she was dead. Alikuwa amekufa. So it meant life, uhai ulikuwa unaondoka. By the way, mi nikienda kuona mtu mgonjwa hospitalini, swali lile huwa namuuliza in privacy. Namuuliza unaota nini? Maana ndoto zitaniambia anaelekea wapi. Na ndio hapo nitakufundisha leo why you should not ignore dreams. Why you should not do. You should not ignore dreams. Huwa nauliza mtu mgonjwa, what are you dreaming? Ukisikia amekuambia, unajua nimeota my mom wa zamani amekuja akanisalimia. Unaanza kujua we should fight the spirit of death. Kwa hivyo hata wewe peke yako ukiota mambo ya kifo, kataa. Maana kuna roho ya kifo inatafuta either wewe ama mtu wa familia. So dreams, number one, kama unaandika mahali, they indicate where you are in life. Niliwaambia there are three types of dreams kwa sababu ya mtu ambaye amekuja leo. Number one, there is what we call irrelevant dreams. The Bible says in the multitude of life of business men dream. Irrelevant dreams. Kuna ndoto utaota ambazo hazina meaning. Number two, kuna kitu tunaita demonic dreams. Demonic dreams ni ndoto ambazo zinakushurutisha ufanye kitu ama zinakuongoza kwa kitu, zinakuweka tamaa. Watu wengi kabla wapate breakthrough, nimepata watu wakati wanataka kwenda kufanya visa interview. Pengine anaenda US Embassy, anaenda visa ingine ya UK, anaenda visa ingine, anakuja hapa ananiambia, na Bishop uniombee kwa sababu ninaenda visa kesho ama kesho kutwa, lakini nimeota na spiritual husband, nimeota na spiritual wife, nimeota yani na ndoto ya ngono, nimeota na ndoto ya usherati. Na nimerealize mtu yote kabla hajapata breakthrough, hizo ndoto huja. I repeat again, they are demonic arrows za kukudefile so that you don't enter into your door of victory or the door of opportunity. Kwa hivyo utapata mtu saa anaenda kupata breakthrough ya jambo, unapata hizo maroho, ma spiritual husband, ma spiritual wives zinaapia kwa ndoto. Si ati kuna roho ya kike na ya kiume, lakini ni mapepo inajaribu kupanda mbegu ya tamaa ndani yako, inataka kukudefile. Wakati shetani anataka uchukue mwanamke fulani, uchukue mwanaume fulani ametumwa na mapepo kwako, umkubalie kwa maisha yako, atakuletea ndoto ya ngono na huyo mwanamke ama huyo mwanaume. Na if you are not careful, you start developing interest. You start developing what? Interest. Over there is what we call demonic dreams. Now, listen, whatever I'm teaching this week is biblical and out of experience. Mambo yale nimekutana na wao na watu katika miaka yangu ya 20 na kitu ya kuhubiri. Experiences that I've had with people. You know there are things you learn through experience. Na ndio sababu the older you become as a preacher, ndio unasikia mtu anapozeeka mhubiri, unasikia anafundisha sana mahubiri ya deliverance. Maana ameanza kusoma hawa watu si mambo ya kawaida inawasumbua, ni mapepo. Hii shida ilipata huyu, it was demonic cost. Mnakumbuka mwanamke alikuwa ameinama hivi 18 years. Alikuja kufunguliwa na Yesu, na Yesu alikemea pepo. Lakini watu siku hizo pengine wangesema hana calcium, apikiwe moringa, apewe nini, hii ingine nini wanasema mtu apewe dhafai. Maana wajua, wacha tuseme ni wenu. Si anaenda hivi na kamkwajo. Mtaanza kusema ako na arthritis. Mtasema nini ingine? Ana calcium. Lakini Yesu hakuja kusema ni calcium. Hakuja kuipatia jina, alisema you spirit of infirmity, lose her. Na Bible inasema akainuka akasimama. So many things mumebaptize majina mazuri mazuri, they are demons. Lakini sasa hata nikikwambia hivyo hutaamini. Nikikwambia unaona hivi maisha yako una struggle, there is a demon involved. Au utasema unajua ni kazi zimekosekana Kenya. Nikikwambia unaona hivyo, kwa mtu anakujanga hapa ananiambia amepata ajali mahali, namwambia ninakuombea in the name of Jesus, accident prone spirit will not follow you. Unaona mtu anakuuliza kwani kuna pepo? Namwambia once you see accidents around you, stop saying ni dereva sijui nini hakuona shimo sijui nini. Elewa kuna kitu kinaitwa mapepo ya ajali. Wacha kurahisisha mambo. Don't become carnal, become a spiritual man. A spiritual man can see things that other people are not seeing. Mtoto unaona ana matantrum. Monday nimekuwa nikiletewa watoto pale maombi, huwa nafika pale 6. Tunamaliza kuombea watu by 10. Nimekuwa nikiletewa tutoto tudogo, tuko na tuvitu fani fani. Unasikia kama kuna kamoja naletewa kanashinda kakiambia mzazi nitakuua, na nikatoto ka miaka 5, nitakuua mimi. Akanaenda. Nikamwambia buketi hapo ukule, nitakuua. Mtoto mdogo anakuambia atakuwa, imetoka wapi? Sasa kuna mtu atasema ni tabia ya wazazi ndio wamefundisha huyo mtoto kuongea hivyo. Listen, some of those things you call names, they are demons. I repeat again, some of the things we have branded names are what? Demons. Oh, you know that person is struggling with gayism. It's a demon. You know that person has a problem with lesbianism. Si ni majina zimepewa. You know the reason why niliketi mahali nikafundishwa na one intercessor. Kwa nini shetani ameintroduce gayism na lesbianism duniani? Because God said from the beginning, multiply and fill the earth. And the only way to multiply and fill the earth is through marriage. So when the devil comes to stop what God is doing, he will turn men to men and women to men, to women, so that they don't multiply. So the agenda ya hii mambo ya gayism na lesbianism is fighting what? Marriage, the institution of what? Because marriage was introduced by God for us to multiply. So hii mambo unaona imekuwa kwanza Europe na wapi, ndio unaona population yao inaenda nini? Have you learned that their population is going down? We ujiulize, ni kwa sababu gani kuna ma green card? Why do you think those things happen? It's because they need work and there are no people to work. By the way, wamesema Japan wamefika mahali watakuwa na less people. The population is going down. Wazee wanakuwa wengi, vijana wanakuwa wadogo. And the agenda ya homosexuality ni kwamba tuache kumultiply. Maana gay anaweza zaa, lesbian hawezi zaa. So hizo vitu zinapewa tu majina, tu majina. Ah, unajuanga hii kahasira yangu. Si kahasira yako. Sema kuna pepo kwetu inatufanya tukasirike karibu tuue mtu. Na wakati utaiaddress as a demon, it shall leave you. But the more you see it, ah, it's an issue. Ah, you know, hii ni kaugonjwa kananisumbuanga. No, rebuke it. That's the hand of the enemy. Can I hear an amen? So there are three types of dreams. Number one, irrelevant. Number two, demonic dreams. And then there is godly dreams. Kuna ndoto ambazo ni za Mungu. Na ndoto za Mungu zinakuanga prophetic, kukuonyesha destiny yako mahali unaenda. Ndoto za Mungu zinakuwa pia ni ndoto za instructions. When God wants to instruct you concerning something. Na number three, ndoto za Mungu zinakuanga warning. God warns people in a dream. Joseph was a dreamer. Na kwa hivyo kuna ndoto unaweza ota ni prophetic. Inakupatia assurance nitakuwa na wewe. Kuna wakati mimi nilikuwa natembea na miti na nikawa na worry ya kifo. Oh, I know some of you have ever heard that, the fear of death. Niliona vile nimekaa ninaenda napewa bad reports Kenyatta kwa hiyo miaka 4, nikawa na fear of death. So I thought I would die, I would not stay for long. But I had a dream at night. Nikiwa Uhuru Park nimezeeka nikihubiri. And I saw I had gray hair. Unajua hiyo ilinipatia nini? Assurance. That no matter what you are going through, you shall break through. And one day you shall be an old preacher. Mimi naomba uote ukiwa mzee, ili uwe na uhakikisho hii dunia ninakaa mpaka nizeeke, ili ukule vizuri na ufanye exercise, maana makusudio ya Mungu ni ukae hapa mpaka uwe mzee. So dreams are prophetic. Dreams can show you where you are going. Dreams can show you who you are. Joseph is a small boy at the age of 17, lakini anaota siku moja atakuwa mfalme, na anaota baba na mama watamuinamia, na sio tu baba na mama, mpaka ndugu zake watamuinamia. Kwa hivyo ndoto zinaweza kuwa prophetic, na ndio sababu you are supposed to write your dreams, because they may show you and tell you where you are headed, who you shall marry. Wajua siku hizi vijana wanatumia lugha tu wakioa, hawatumii sauti ya Mungu. Plus kupenda msichana, wacha Mungu akunenee. Maana the Bible says the heart of man is exceedingly what? Wicked. No one can know it. Unaweza ona mtu nje uone ni mzuri, lakini huyo ni mtu atafanya ufe baadaye. Amebeba kifo, atakuua, atakupeleka kaburini mapema. Nyinyi hamjaona spouses wamekufa, wameuawa, si ni kweli? So kijana uko hapa, don't just marry. Pray, enter into 21 day fasting. Na zile maono unaona iandike. They are warning. Zinakuona, zinakuambia huyu mtu ako na 1 2 3 4. So that even if you marry them, you know where you are headed. Praise the Lord. So andika hii mambo manne, nitazungumzia kwa haraka. Number 1, dreams indicate where you are in life. Dreams indicate where you are in life. Ndoto huonyesha mtu ako wapi katika maisha. Ukiota unalala usiku unaona hauna nguo. Unaona mmeimba tu. Niliwaambia niliota ndoto. Kuna kinyozi nilikuwa naenda hapa Nakuru. So unanyolewa hapo na finywa finywa kichwa, si unajua vile tunafinyangwa wanaume.
Unafinywa finywa kichwa. Na hii kitu imeanza kwenda vibaya. So dreams indicate where you are in life. So what you dream and see, ukiona una kashati tu kamefika hapa na hauna nguo, that is you. Hata kama unakuwa na nguo ujue kirohoni hauna. You don't have. So dreams, number one, they indicate where you are. That is the book of Genesis 41 verse 25. Genesis 41 verse 25. Then Joseph said to Pharaoh, the dreams of Pharaoh are one. God has shown Pharaoh what he is about to do. The seven good cows are 7 years. The dreams, the seven good cows are 7 years, and the seven good heads are 7 years, and the dreams are one. And the seven thin and ugly cows which came up after them are 7 years, and the seven empty heads brightened by the east wind are 7 years of famine. Ndoto ilionyesha shida ile itatokea wapi? Egypt. Kutakuwa na miaka 7 ya ukuu na kutakuwa na miaka 7 ya njaa. So when you dream, you can be able to understand where you are in life. Nikiwa high school, huwa nawapatia story yangu in form 4, nilikuwa natembea na miti bado because nilianguka nikaanza kutembea na miti nikiwa form 2. So nikiwa form 4 nikawa nasumbuka sana because I was a born again Christian. Nikawa nasumbuka sana, nimejaribu kutibiwa, ninatumia dawa sana. And I went to the field, nikaenda kwa kiwanja ya shule ile nilikuwa nasomea hapa Nyandarua. Badala ya kukula jioni nikaamua niende tu kwa kiwanja niketi mahali. Na nikaanza kuomba, I started praying. Na nikalia sana nikimuuliza Mungu, is this my life? And then that night I had a dream. Nilitokewa na mtu amevaa nguo za white. Akaniambia hii shida ya maisha yako itakaa miaka 7. Na baada ya miaka 7 utabarikiwa sana. Mtu amevaa white. Na nikaandika nikiwa high school. Okay, miguu nilipona after 4 years. Lakini after exactly 7 years ndio nilipata breakthrough yangu ya kwenda kusoma US. Nikapewa visa. Nilipoangalia ile ndoto, nikaangalia na mambo yale ambayo niliona, ndio nilipata breakthrough kubwa. Si ya kupewa visa, I mean already niko hiyo miaka 7 nilikuwa nimefika US and I was doing very well. Nimekumbuka. Kwa hiyo miaka 7 nilikuwa nimekaa vizuri sana US na niko na pesa, natumia mama yangu, natumia watu wa kule. Kakijana kalikuwa kanaenda na miti. Kwa hivyo ndoto huongea. Dreams are real. Praise the Lord. Sasa mimi sijui wewe umeota nini, but it shows where you are. Number 2, andika hii. Number 2, andika hii. Dreams can carry life and death. Ndoto inaweza kufanya uishi ama ufe. Kwa ndoto unaweza ona kifo chako, na usipokisimamisha kwa ibada ama kwenda kwa watu wa kuwekelea mikono, you will go. Mimi nimeona wahubiri wakikufa kwa sababu ya ndoto. Wacha niwasomee hii. Genesis 40 verses 21. Then he restored the chief butler to his butlership again, and he placed the cup in Pharaoh's hand. But verse 22, but he hanged the chief baker as Joseph had interpreted the dream for them. Hao walilala wakaota. Mmoja akaona ako na kibucket hapa kinakuliwa na ndege, akaambiwa siku 3 utakuwa umekufa. Kama ningekuwa yeye ningeomba, ningefunga, nikataane na kifo. So dreams, number 2, they do what? They can carry what? Life or death. Katika ndoto unaweza kuishi, na katika ndoto ulimwengu wa kiroho unaweza kukuua. Ndio sababu usiignore ndoto. Ndoto za mkuki, ndoto za kuumwa na vitu, kuumwa na umbwa, kuumwa na vitu. Watu huja hapo wananiambia niliona nimeumwa na umbwa hii mguu. Usipoombewa hiyo mguu itaanza kuleta shida. Ni kumaanisha it is an arrow of the enemy.
Lakini kuna watu wanasema, hey, hiyo ni ndoto nimeota. Don't ignore, because your problem may begin from that time. And I say there are dreams that may be godly to warn you, and there are dreams kama saa hii nikitayarisha hii mahubiri, nimetype jina dream. Unajua mimi huwa na save a lot of things on my email. Nikatype dream. Nikaona mtu fulani tulikuwa na yeye hapa ambaye aliniingilia sana na akanipiga sana. Mwaka fulani wa hii kanisa niliota kumhusu. Nikaona ameniingilia kwa ndoto wakiwa watu wawili. Amenifukuza. Sasa ndio nimeangalia kumbe hii ndoto ilitimia. Na sikuiombea, ilitimia. Huyo mtu aliniinukia kuniinukia ile inaweza tingisha kanisa. So ndio nimeelewa Mungu alikuwa amenionya, lakini sikukamata hilo jambo kwa anga. Roho fulani ilikuwa inamtafuta huyo mtu na mimi sikumcover. You know I should have covered that person. So ni vizuri muelewe, unaweza ona divorce, usipozuia itafanyika. Unaweza ona nini? Ugonjwa, usipozuia huo ugonjwa kwa maombi utafanyika. Unaweza ona, kwanza kuna mtu aliniambia aliona ameenda ati kuattend mazishi kwa ndoto. Alafu ati amekaa chini, sasa kukaletwa program zile zinapeanangwa za mazishi. Sasa ati kwa ndoto akaitisha, hebu nipatilie. Watu huona vitu. Ati kuchukua program, picha ni yake. Kufungua akapata eulogy. Akapata watoto wameandika zinaitwa nini? Tributes. Ati akashtuka, ako kwa ndoto. Akasema acha niamuke niende nione jeneza. Akaenda na ile karatasi. Kufika hivi akaona ni yeye yuko hapo ndani. Akaanza kuambia watu hapana, mimi ndio mimi huyu. Huyu sijui ni nani. Ati watu hawasikii, ati mhubiri tu anaendelea. Anaendelea mhubiri. Ati anapiga kelele, anajaribu kuguza watu wa familia. Mimi ni mimi, hawasikii. Ati akaona mpaka wamebeba jeneza. Ati anawafuata tu. Ati akaona aliamuka sasa wameteremsha jeneza. Wewe unaweza fanya nini ukiwa wewe? Nikukimbia kwa pastor mbio. Alafu unajua kuna wengine wenu, so your soul is so strong, your soul, the inner man. Ukiota ndoto mpaka inafanya mwili yako ireact. Hapa kuna night walkers. Unaota didididing na unasimama. Tulikuwa na anti kama huyo. Alikuwa tukiwa Geshagi, alikuwa anaenda anachukua nini inaitwa nini mtungi. Akiwa kwa ndoto tu ni usiku. Anaekelea kwa mgongo, anaenda mahali kwa mto ilikuwa sio mbali, anachota maji, tulikuwa tunampata akirudi. Hata unaweza olewa na mzee anaamkanga usiku. Usimuite pepo. Atakuonyesha vituko miaka yako yote ya marriage. Ama uoe mke wako anaamuka ding. Unaweza kusema ni mchawi. Si mchawi. Soul yake ni very strong mpaka ina control the body when they dream. Na huyo ni nabii, anaweza fanyika nabii mzuri. Kwanza kama wewe unaotanga ukikula mpaka unajipata umeenda kitchen, wewe unafaa ujoin hapa pastors, ni kutrain. Wewe utaanza kuonea watu vitu. Ukifunga tu macho kidogo utaona vitu. Maana wewe na ulimwengu wa kiroho mumekaribiana sana hivi. Hebu geukia mtu muulize, wewe huongea usiku? Nasikia watu usiku wakiimba. Leo Jerusa na kwa melala kabisa. Haji. Kuna pastor mmoja tulienda Nyahururu. Tukawekwa room moja, ilikuwa camp. Huyo pastor alitusumbua. Mpaka tukamuuliza, hivi ndivyo unafanyanga mke wako? Tulikuwa tumewekwa mapasta kama wanane kwa room moja. Anaamuka. Unamuona ako kwa mlango akiandika. Akiongea. Unaenda unamwambia, are you okay? Anashtuka. Alitusumbua hiyo wiki. Mimi mpaka nilikuwa nataka nihamishwe hiyo room. Na niliona finally anaweza kutuua usiku. Genesis 31 verse 24. Dreams can warn you. Number one, they can indicate where you are. They can carry life and Death. Dreams can be used by God to warn you. But God had come to Laban, the Syrian, in a dream by night and said to him, be careful that you speak to Jacob neither good nor bad. Mimi nishaionywa nisiende kuhubiri mahali. Nishaionywa, nimetengeneza mkutano niende nihubiri kanisa ya mtu, Mungu ananiambia nisiende huko. Na napeana reason, nasema sitakuja. Because warnings, you can get warnings from dreams. When you are spiritually sensitive, when you are spiritually sensitive, you can be warned, usinunue hii shamba. Wacha nikupe mfano. Kuna mahali tulipata ka plot na my wife. Hako ka plot tulikuwa wageni Nakuru. So nikalala usiku. Mimi huwa naona maneno. Nikaona kwa hiyo plot kunatoka nguruwe. Zinatoka kwa shamba zinachomoka. Zinachomoka. Na si nguruwe moja, mingi. Nikaambia my wife, hii plot iko na shida. There is a problem with this land. Maana nguruwe ni nini kwa Bible? Usipatie lulu zako nini? Nguruwe watakurarua. So nikajua hii transaction tunaendelea nayo hapa. Na what I'm doing with these people, I'm dealing with pigs. So ilibidi niite mhubiri, nikamwambia kuja uongeleshe mchanga fulani mahali. Akaenda akaomba, hiyo mambo ikaisha. Nikafanya dedication, nikampatia huyo mhubiri sacrifice. So dreams, tumesema zinaweza kufanya nini? They can warn you. And finally, dreams can instruct you. Matthew 1:20. Dreams can do what? Can instruct you. Kama mimi kupitia kwa ndoto tukiwa marafiki na my wife, we were just good friends. I was instructed to marry her in a dream. Mimi niliona harusi. She was my friend. Nilikuwa naona kasichana kazuri, nasikia moyo ikidunda dunda nikikaona. Lakini napiga piga break. Si unajua zile break unapiganga ukiwa mwanaume. Alafu nikaota, nikaona harusi. Kumejaa watu na mimi naingia kwa stairs, lakini ilikuwa kwa basement. Siku hiyo kanisa yetu ilikuwa basement. Nikaona nimeingia. Kumejaa watu, nataka kujua harusi ni ya nani. Tunaenda nikiulizia, ni ya nani hii harusi? Nikaenda mpaka pale mbele nikaona my wife hapo na amevaa vizuri anasubiri. Nikaambiwa harusi ni yako, ulikuwa umechelewa wapi? Hebu simama hapa. Sasa ni pastor wetu ananiambia, nikasimama. Dreams can instruct you. Yeah, they can guide you. Ukiwa sensitive, you'll know who to marry and who not to marry. Some of you, you married. Anyway, Matthew 1:20. But when he had considered this, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, the son of David, do not be afraid to take Mary as your wife, for the child who has been conceived in her is of the Holy Spirit. Mungu alimtokea Yusufu kwa ndoto, akamwambia, don't be afraid to take Mary. So even marriage, you can be guided through a dream. Sasa wale mlioa bila ndoto, bila sauti ya Mungu, endelea hivyo hivyo. Ombea huyo jamaa, mbatize na moto wa Roho Mtakatifu. Kama anakusumbua, endelea kufanya intercessory. Lakini kuna wale hamjaoa na hamjaolewa, you have a chance to seek the voice of God. You have a chance to seek what? The voice of God. The voice of God can tell you. Mimi mpaka mtoto wangu wa kwanza nilipewa ndoto ataitwa nani, akiwa mpaka my wife hajakuwa mjamzito. Niliota nikaona kijana anaitwa Israel. So when my wife conceived, I told her that child shall be a boy and his name shall be Israel. So it is possible, na msione kama niko special. Unajua kuna mtu baadaye atakuja aniambie unaambianga nini Mungu hivi? Ni kutembea na Mungu miaka mingi mpaka nimeanza kumjua njia zake ni zipi. Na pia kuchukua hatua akiongea, atakuongelesha zaidi. Shida ile uko nayo wewe ni akikuongelesha, you don't take any step. So the voice of God goes silence with the time. Unapewa instruction, hauchukui hatua. Si Cornelius aliambiwa tumana Peter akuje. Right? Did he do it? Yes, he did. Now my question is, Mungu akikuonyesha jambo, what do you do? Most people don't take a step. Namaliza na hii. Kuna siku nikiwa Nairobi, niliota. Nikasikia sauti imeniambia kwa ndoto, tembea. Nikaona nimetembea, nimeenda bus station ya Nairobi. Nikaambiwa simama hapa. Nikasimama.
Ndoto ikaisha. Do you know, mimi nilipoamka niliamua nifanye kama inaitwa ujinga iwe ni ujinga. Niliamuka nikaenda bus station pale, niliona nisimame, nikasimama kuambia Mungu, I obey you. Whatever you showed me. Maana unaweza elewa ndoto ya pepo na unaweza jua, na nitafundisha kesho how to know a dream is of God, because there is a conviction mtu anakuanga nayo, there is peace, mtu anakuwa na amani na hiyo kitu. Nikaenda nikasimama hapo, sikujua huduma yangu ya makanga wa bus station itazaliwa hapo. Maana hapo ndio nilipata mtu mmoja baada ya kusimama hapo na nikaomba Mungu, nimetii vile umesema nikuje bus station nisimame hapa. Baadaye nikaomba Mungu nikamwambia hivyo nilifanya, whatever you want me to do in bus station, open a door. Mama mmoja alikuwa na hoteli kwa bus station, alikuwa anakuja kanisani kwetu, akaniita siku moja, na iko imekaa sana. Akaniambia nakuwa na hoteli kwa bus station pale, hebu kuja utuhubirie fellowship yetu. So nilipoenda nikihubiri pale, kulikuwa na makanga hapo. That is how my ministry to the people of Makanga ilianza, kupitia ndoto, a dream. Na baadaye ndio nikapata kijana mmoja nilipata vijana watatu huko. Walikuwa vijana vichwa ngumu wakaokoka. Hata leo mmoja amenipigia anakuanga very wealthy, mwingine alienda Dubai, alikuwa makanga. So the ministry of preaching to makanga ilianza through a dream. Will you obey the voice of God? That is my question. The reason why God does not talk to you anymore is because you don't obey. Kwanza unaota ulete 100,000, unaitafsiri. Si 100,000, Mungu ulisema 100. Niwaambia kuna mtu alikuja kwa ofisi ameota niletee pesa mingi. Anaanza kuniambia hebu nitafsirie. Nikamwambia hakuna tafsiri. Enda ulete hiyo pesa tuifanyishe kazi ya Mungu. Dreams are real. Ninamaliza hii ya mwisho niwaachilie. Mungetaka kusikia hii ya mwisho? Kuna mama alinijoin, alikuwa anafunga kitambaa hapa, alikuwa shosho mzee, tulikuwa tunamuita shosho. Huyo mama alinishtua sana. Tulikuwa kanisa kadogo, tulikuwa watu 10 na kama tulikuwa tumeenda sana 20. Nikaona mama ameingia mzee na kitambaa ile ya kawaida, sio ya dini, kitambaa wale wa kufunga kitambaa. Akaja akaniambia nimekutafuta sana na finally ndoto zangu zimetimia. Nikamuita kwa ofisi. Akaniambia kuna mambo kadhaa. 1982 nilionyeshwa kuna mhubiri atakuja Nakuru, na huyo mhubiri atakuwa mweupe na atahubiri gorofa ya blue mahali juu. Na nilikipita pale nikasikia sauti inapiga inapiga, nikaamua nije. Nimekuwa nikitafuta huyo mhubiri na finally nimekupata. Ni kweli? Na akaniambia pesa ile yote niko nayo kwa nyumba. Sasa hiyo nilikuwa na shida ya kulipa hall, siwezi, sina nini, nitakuletea. Aliniletea pesa. Pesa. Nikalipa mwenye hall, nikalipa nini. Huyo mama ile mambo aliniambia imetimia yote. Maana alikuwa ananiambia niliona huyo mhubiri akikaa huku atapendwa na vijana sana. Akaniambia maneno, akaniambia 1982 ndio aliota. 82 na ilitimia 2016. Haya, wewe endelea kuweka shaka zako. Wacha nifikishe hapo. Lakini ujue kuna watu wataonyeshwa mambo yako ukiwa mtu mdogo sana. Hata kuna nilikutana na mtu mzee hapa Nakuru, akaniambia alionyeshwa Apostle Kimani akija hii city. Na akanionyesha kwa kitabu miaka sijui ya 70s. Kutakuja mhubiri atafungua prayer center, atakuwa anakaa hivi. Sasa wewe uliza jirani, unaotea yangu? Una mtu wa kukuotea bajabeti. Tumekataa ndoto mbaya mbaya. Nyinyi mnaonaje? Sasa ni kuona tu unanyongwa usiku, kukimbizwa na umbwa, nyani ndio hiyo imekurukia, sijui umekaa kaa slow motion. Unaona ukikimbizwa na hauwezi kukimbia kwa ndoto, unaenda hivi. Alafu ile kitu inakukimbiza inaku. Archbishop Harrison Ng'ang'a husema ukiota una slow motion, hiyo inamaanisha nini? Witchcraft. Na unaweza uliza hiyo iko wapi kwa Bible? Kuna mambo wahubiri hupata through experience. Ati ukiona unaenda hivi. Wangapi mshaiota ndoto ya slow motion hapa? Unaona?
Ati foundation yako kuna uchawi. Kuna uchawi inahusika, inakufanya uende nini? So siku moja niliuliza my spiritual father, mbona mimi siotangi hizi ndoto watu huota? Watu wote wananyongwa, watu wote watu wanalala na wao, mbona mimi? Akaniambia ni kwa sababu ulizaliwa mahali ambapo tumepigana vita. Kwa hivyo mzazi wako amekupigania vita, kwa hivyo usifikirie sote tuko kama wewe. So siku hizi nimeanza kuwa careful. Kuna mambo watu wako nayo na mimi sina, si kwa sababu mimi ni mzuri. Kuna mtu alitengeneza njia. Kwa hivyo hizo maroho hazinisumbui, hazikuni mark. Lakini some of you mnaota mpaka mkinyweshwa vitu, kunywa damu za watu. Kuna watu waliniambia wanaotanga wakiamka wamekuliwa huku na meno. Kuna mtu alinitolea shati, mimi nilishtuka. Nilimwambia hii hakuna. Mapepo ikakuuma usiku. Akaniambia I tell you, I swear. Nikamwambia hapana, wewe hujaumwa. Akaniambia basi ngoja. Kwa ofisi mwanaume kunitolea nguo ameumwa huku, ameumwa. Unaona meno kabisa imeuma. Nikaanza kufikiria kama ni mke wako anakuumanga. Hapana. Sasa mimi nilikuwa na shida ya kuamini. Wajua ni mahali nimetoka. Mimi sijaiumwa. Mimi sijaiumwa na pepo. Hey, nilikuwa namuguza ananiambia ay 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 ay. Ay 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 ay. Namwambia hii pia wajua naona meno ya shetani. Wajua sijaiona. Ameumwa mara kama 20 na kitu. Na inakujanga mwezi fulani ndiye anaumangwa. Hata kuna mtu alinipata kwa ofisi, mimi nakuwa na mambo mingi. Wacha nimalize hii maneno. Aliniambia usitaje jina la huyo huo unahubiri Mombasa. Ukilitaja tu nitafura. Nikamuuliza unamaanisha kufura kama nini? Kama chura. Nikamwambia kutaja, akaniambia usilitaje. Unaona hilo jina huo unahubiri, usilitaje. Nilikuwa mimi na yeye kwa ofisi, nimemaliza lunch hour. Mombasa pale juu, pale Savani, nilikuwa nahubiri hapo juu, GPO opposite. Ah, nikasema nini? Mimi sijaiona mtu amefura, kwani kufura ni nini? Nikamwambia ati jina umesema nizitaje? Akaniambia usilitaje, kwanza nikupatie story yangu. Nikasema yes. We! Jamaa alianza kufanya hivi. Nikarudisha kiti nyuma. We, uamini usiamini, huyo jamaa alifura mpaka unaona hizi shati hizi tu vifungo tukaanza kukatika. Anafura, anazidi kufura. Na mimi nikaenda kwa kona, Jesus, anafura zaidi. Alafu ananiangalia hivi, vile ninaenda anaenda na mimi. Vile nilichoboka hiyo ofisi. Nilikuwa kwa stairs, nilikuwa nasema mapepo. Mapepo majini, fire. Nikiwa kwa stairs, fire. Nilipokaa nje nikasubiri, akaacha kufura. Nikarudi, nikamwambia uko sawa? Akaniambia ndio. Akaniambia usitaje hiyo jina. Wewe unaweza taja. Nikaachana nayo. Hii dunia ina maneno hii. Wengine hatujaona mapepo, lakini kwanza hapa Nakuru hakuna mapepo. Mapepo ni kidogo. Yeah. Wewe unasikia watu wanageuka wanakuwa mbuzi, unaona ni mchezo. Anyway, watu wa Nakuru wanasemaga hakuna uchawi. Enda Mombasa. Mimi nilienda kuhubiri Mombasa mahali, nikasema wachawi wote wa hii area nimewafuta kazi. Hivi vibao vyote wote, nilikuwa kijana wa miaka 21. Hawa wote hawa nimefuta kazi. Usiku nimelala. Niliona hapa nyuma yangu kwa kitanda nje ya nyumba, mzee Mswahili amefunga leso, hana shati, tumbo iko nje, amefunga leso hivi. Akaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi naitwa Pastor Bella. Akaniambia wacha maneno. Nikienda kusimama akanikausha. Nikakaa hivi. Mama yangu alikuwa analala kwa room, nasema mama. Mama. Ananiambia acha kuitana. Si ulitufuta kazi. Sema mama. Finally my mama akasikia nikifanya, my mama akakuja. My mom kukuja tu akasema in Jesus name, yule mzee akapotea. Nikaachiliwa. Nikamwambia mama, hii mahubiri ya huku Mombasa mimi sitaki. Mimi naomba ndoto zako Mungu akakuongoze. May the Lord instruct you in your dream world.
Receive impartation to dream prophetic dreams. We shall obey God when he speaks to us in a dream. Ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba kwa maono ya usiku utaonyeshwa njia ile utapitia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.